ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya kongamano ni kuhuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mada yangu ya leo inasema umuhimu wa swala za sunna, ahamiyatu salati sunna au salawati sunna, umuhimu wa swala za sunna. Nataka leo muniazime nyoyo kabla ya masikio. Nataka leo tuingie katika darsa. Nataka leo tuzungumzie faida kem kem, faida kede kede. Mmenielewa? Kem kem manake nini? Na kede kede manake nini? Kem kem na kede kede manake nyingi. Sawa? Leo nataka tupate faida kem kem na faida kede kede kuhusiana na sala za sunna. Tuseme insha Allah. Fama hiya salawatu sunna, ma hiya nawafil? Sala za sunna ni nini? Kwani salatu sunna hiya allati laysat bil farida. Sala ya sunna ni kinyume, ni opposite na fardhi, ni swala ambayo siyo fardhi. Hiya salatu allati lam yafridha Allahu jalla fi ulahu alaina. Swala ya sunna maana yake ni swala ambayo Allah hakuifaradhisha kwetu, si fardhi kama salatu subhi, salatu alfajri, salatu dhuhri, salatu alasri, salatu almaghrib na salatu alisha. Baadhi ya ulama wamesema salatu sunna hiya allati tuadda qabla salati au ba'daha. Swala ya sunna ni ile ambayo inaswaliwa kabla ya salatu alfardhi au baada yake. Na zipo sala na za sunna, na leo insha arrahman alladhi allama alquran mimi nitazigusia kwa mukhtasar. Lakini kwa ujumla sala ya sunna maana yake njia ya Bwana Mtume Muhammad. Na akitajwa Bwana Mtume Muhammad, wewe kijana wa Nakuru sema sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye Mtume katuambia albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili nambari 1 ni yule ambaye anasikia jina langu Muhammad kisha asiniswalie. Swala ya sunna maana yake ni ile taratibu, nidhamu, polis, ibada aliyokuwa akiishika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah ndani ya Suratul Ahzab ametuhusia tufate nyayo za Mtume Muhammad, athar za Mtume Muhammad, njia ya Bwana Mtume Muhammad, tujifananishe na Bwana Mtume Muhammad, tumuige Bwana Mtume Muhammad. Aya maarufu inasemaje? Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nasikia habari hiyo? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika si vinginevyo imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad kigizo chema, mfano mwema, mfano wa kuiga, role model. Nani role model wako wewe HB wa Nakuru? Wajua maana HB? Handsome boy. Kama ulikuwa ujue leo ujue kupitia kwa mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na mimi sijashindwa. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. HB ni handsome boy. Sasa nakuuliza wewe HB wa Nakuru, nani role model wako? Wako vijana role model wao ni nani? Messi. Wako vijana role model wao nani? Ronaldo. Wako vijana role model wao nani? Ronaldinho. Kama hujamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa role model wako, kuwa uswa wako, kuwa qudwa yako, hakika wewe umefeli. Allah anasema imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mfano mzuri wa kuiga kwa yule mwenye kumtarajia Allah na kutarajia malipo mazuri kutoka kwa Allah na akataraji kufaulu siku ya Kiyama. Katika sura nyingine Allah anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale aliyekuleteni Mtume Muhammad yachukueni kwa mikono miwili. Katuletea Qur'ani na Sunna, na yeye katuambia ala inni utu unni ala, na yeye katuambia ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah. Zindukeni, fahamuni, kumbukeni ya kuwa mimi Muhammad nimeletewa Qur'an na Sunna. Walidhalika Allah anasema wama atakumur rasulu, malizia, fakhudhuhu, aliyekuleteni mtume yachukueni. Miongoni mwa mambo aliyotuletea mtume ni sunna zake, ndugu zangu, ikiwemo na salatu sunna, sala za sunna. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyekukatazeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi jiepusheni nayo. Wangapi wavivu wa kuswali salatu sunna? Wavivu, mnajua maana wavivu? Wangapi wapo? Sasa wavivu wa kuswali salatu sunna, tega sikio, sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambiaje? Salatu sunna, swala za sunna zitakusaidia siku ya Kiyama katika mizani yako. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6502, rawi wa hadith ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha ta'ala qal, hakika ya Allah amesema katika hadithul qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yule atakayempiga vita kipenzi changu. Allah anasema mtu yoyote Atakayempiga vita walii wake, kipenzi chake, basi huyo tayari Allah ameshamtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Nisikilizeni vizuri sana ndugu zangu. Allah anasema hakuna jambo jema ambalo mja wangu atalifanya ili apate kujikurubisha kwangu kuliko anapotekeleza zile fardhi nilizofaradhisha juu yake. Mmenielewa? Katika mashekhe wote shekhe anayezungumza Kiswahili kigumu ni mimi. Uongo uongo. Uongo uongo. Uongo kweli? Ndio maana nauliza, mmenielewa? Wangapi wanataka kuwa karibu na Allah, awe mtu wa Allah? Wangapi? Sote, sio? Allah anasema ukitaka kuwa karibu na yeye hakikisha unatimiza fardhi. Nitajie fardhi nini na nini? Sala tano ni fardhi, sio fardhi? Salatu alfajri, salatu aldhuhri, salatu alasri, salatu almaghrib, salatu alisha, uziswali on time, fardhi. Ikija Ramadhan, kufunga Ramadhan, saumu Ramadhan, fardhi si fardhi? Fardhi. Allah anasema hakuna jambo zuri atakalolitumia mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kama anavyotekeleza zile fardhi nilizofaradhisha juu yake. Qur'an inasemaje? Wama amwalukum wala auladukum billati wama auladukum wala wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, wala sio mali zenu wala watoto wenu watakao wakurubisha kwangu. Illa man amana wa amila saliha, vitakavyo wakurubisha kwangu ni iman na matendo mema, a'mal saliha. Sasa katika hadithu al-Qudsi Allah anasema hakuna jambo ambalo mja wangu atalitumia katika kujikurubisha kwangu mimi kuliko anavyotekeleza fardhi nilizofaradhisha juu yake. Sasa tunaenda kwenye sunna. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu mimi kwa kuswali swala za sunna. Nini maana yake? Mja wangu kama atashika swala za sunna, hatta uhibba, mpaka itafika pahala nitampenda. Semeni la ilaha illa Allah. Allah anasema kama utashika swala za sunna kadri ya uwezo wako, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mtakavyoweza. Sasa Allah anatuambia katika hadithul Qudsi, ikiwa mtu mja wangu atashikamana na swala za sunna ili aweze kuwa karibu na mimi, kwa kile kitendo cha wewe kushika sala za sunna, Allah anasema itafika stage atakupenda. Allah akikupenda wewe itakuwaje? Utafurahi kibinadamu, kweli si kweli? Utafura kichwa, uongo kweli?
Wasema yes. Sasa Allah anasema anayeswali sala za sunna mimi Allah nitampenda. Subhanallah. Angalia sasa Allah akikupenda anakufanyia nini? Fa idha ahbabtuhu, na nikishampenda mja wangu kwa kuswali swala za sunna, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, nitakuwa sikio lake ambalo anasikia kwalo. Yani wewe masikio yako unavyosikia hautosikia kawaida. Allah atatia nuru na baraka katika sikio yako, katika masikio yako. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, na nitakuwa macho yake ambayo yeye anaonea, anatazamia. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa mkono wake ambao yeye anashikia. Ukishika biashara tu pesa nyingi, ukiuza kidogo baraka nyingi. Kwa nini Allah anasema nitakuwa mkono wako mimi? Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa mguu wake ambao yeye anautembelea. Allah anasema ukishika sala za sunna atakupenda. Akishakupenda atakuwa masikio yako unayoyasikilizia, atatia masikio yako baraka na neema na kheri. Atakuwa macho yako, atakuwa mikono yako, atakuwa miguu yako. Kubwa kuliko yote anasema wala in saalani la u'tiyanna. Allah anasema na mja wangu akisema ya Rab, nitampa tit for tat anachotaka. Kila mtu leo ana mambo yake anahitaji. Uongo kweli? Kila mmoja hapa ana shida zake. Uongo kweli? Hapa leo mtu mmoja akiambiwa omba dua ataomba shida 100. Huna shida moja, una shida ngapi? Na mimi leo nakupeni siri nyinyi vijana wa Nakuru na wazee wa Nakuru. Nikupeni siri. Ukimwomba Allah usimuonee noma. Unajua noma? Usimuonee haya. Ukasema wallahi mimi nataka mke, nataka nyumba, nataka kazi, nataka pesa, naona kama bora niombe moja tu. La, usimuonee Allah haya. Ukimwomba mwambie ya Rab, ni saa 10 alfajiri sasa hivi. Nyinyi Kikenya mnasema nina shida mingi sana. Si Tanzania tunasema hiyo mingi sio sawa. Sisi ndo walimu wa Kiswahili. Tunasema unatakiwa useme nina shida nyingi sana, sio mingi, sawa? Mwambie ya Rab, hata Kikenya mimi na shida mingi sana, nahitaji mambo 10. Hakuna anaweza kunipa ila wewe. Nataka moja, nataka mbili, nataka tatu, nataka nne. Yesu ndio Mungu wetu. Yesu ndio muumba wetu. Yesu ndio Mola wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah muombeni vitu vingi, msiombe moja moja. Allah anaapa anasema wala in sa'alani la u'tiyanna, mja wangu akiniomba chochote nitampa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nitakuwa nimempenda. Kwa nini atakuwa amekupenda? Kwa sababu wewe unashika sala gani? Sala ya sunna. Ukishika sala ya sunna Allah atakupenda. Allah akishakupenda chochote utakachomuomba yeye atakupa. Kisha akasema wala in ista'adhani la u'idhanna, na akiniomba nimkinge nimhifadhi, nitamkinga nitamhifadhi. Yote hayo faida yake kwa sababu mja anajikurubisha kwa Allah kwa ajili ya sala ya sunna, kupitia sala ya sunna. Kama hili halitoshi ndugu yangu, twendeni sasa akhera. Mko tayari mimi na wewe tupande ndege twende akhera? Tutakwenda inshallah, tutarudi, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kusema sasa shekhe mambo gani anataka kutupeleka akhera alafu kama hatujarudi.
Tunakwenda tunarudi, tuseme insha Allah. Tunarudi kwa fikra, sawa? Tunaenda kwa fikra, sawa? Insha Allah. Katika Sunan ya al-Imam Abi Dawud hadithi nambari 864, na katika Sunan ya al-Imam An-Nasai hadithi nambari 465, na katika Musnad ya al-Imam Ahmad hadithi nambari 9494, min hadithi Abi Huraira, hadithi ya Abu Huraira. Sikiliza Mtume anasemaje? Yaumul Qiyama itawekwa mizan. Allah anasemaje? Wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Tutaweka mizani ya haki siku ya Kiyama. Hapa inakaa thawabu na hapa inakaa thawabu, opposite yake nini? Madhambi maovu. Mizani ndio hiyo. Sasa tupo Kiyama, sawa? Tupo katika mizani, sawa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu an-nasu yawma al-qiyamati min a'malihim as-salah. Hisabu ya kwanza, hisabu ya kwanza watakayohesabiwa watu siku ya Kiyama ni kuhusiana na sala. Sala ndio ya kwanza, hisabu ya kwanza. Yaqulu rabbuna azza wa jal limalaikatihi, Allah atawaambia malaika, wa huwa a'lam, ili hali yeye anajua zaidi. Anawauliza malaika, lakini yeye anajua zaidi kuliko malaika. Undhuru fi salati abdi, angalieni swala ya mja wangu. Atammaha am naqasaha, ameitimiza au amepunguza? Sala zetu zama hizi ni tia maji tia maji, sema tia maji tia maji. Na kufundisheni kibongo leo Kitanzania. Mtanzania akikwambia swala yako tia maji tia maji, maana swala yako 50-50. Leo sisi tukiswali Allahu Akbar tunaanza kuwaza, kweli si kweli? Unafikiria mpaka mtu anafunga sala Allahu Akbar hivi. Ukisema hivi Allahu Akbar, hapa unatakiwa usome nini? Baada ya dua ulistiftah usome nini? Si Qur'an, sio Suratul Fatiha na sura nyingine. Mtu yuko hivi, attahiyatu almubarakat, huyo ujue kashachanganyikiwa. Inatokea haitokei? Tunachanganyikiwa, tunavurugwa zama hizi. Mtu anarukuu subhana rabbiyal azim, anasoma alhamdulillahi rabbil alamin wala dhallin. Kweli si kweli? Mtu anaswali peke yake, hajui rakaa ngapi kaswali, hajui ni tatu ni nne. Kweli si kweli? Sasa Allah anasema, anaambia malaika katika mizan, cha kwanza angalieni hisabu ya kwanza ni salah. Angalieni mja wangu aliswali hajaswali. Malaika wanasema ya Allah, alikuwa anaswali, faili lake kuna sala. Atasema angalieni sala yake imekamilika au ilikuwa 50-50, tia maji tia maji. Malaika wataangalia. Allah atawaambia malaika, fa in kanat tammatan kutibat lahu tamma, ikiwa mtu alikuwa kisali sala tano duniani na sala zake bismillah masha Allah zimetimia zimekamilika, atawaambia malaika andikeni katika faili lake sala yake 100 100. Wa in kana intaqasa minha shay'a, na ikiwa swala yake ina mapungufu. Leo tumeswali fajri, hatujaswali. Nani ana uhakika kama leo salatul fajri amepata maksi 100 100? Nani?
Je, Waislamu wote tunavyoswali tunapata 100 100 katika maksi? Kuna wanaopata 100, kuna wanaopata 90, wengine 80, wengine 50, wengine 20 tu, wengine 10. Allahu a'lam, Allah anajua, sisi hatujui. Sasa Allah anawaambia malaika, angalieni swala yake ina mapungufu, swala yake ina weakness. Malaika wanaangalia swala, sema ya Rabbi, swala yake huyu tia maji, tia maji, taaban huyu, hajawahi pata 100% huyu. Subhanallah. Sasa tunafanyaje Allah? Allah atawaambia malaika, qal, Allah atasema undhuru hal li abdi min tatawwu, angalieni faili lake, mja wangu alikuwa akiswali swala za sunna au alikuwa haswali swala za sunna. Resulti yaonyesha umeswali miaka 20, 30, 40, sala zako ilikuwa ni 50-50, haujawahi pata 100. Sasa Allah anataka upate 100. Anaambia malaika, angalieni alikuwa anaswali swala za sunna. Fa in kana lahu tatawwu, kama alikuwa akiswali swala za sunna, Allah atawaambia atimmu liabdi faridatahu. Salatul fardhi ulipata ngapi? Nimesema result inasema umepata ngapi? 50-50, sio? Allah anasema angalieni ana swala ya sunna. Malaika wasema naam ya Rabb, alikuwa mashaallah anajitahidi sana na swali sunna. Allah atasema chukueni ile sunna mujaze katika fardhi, nataka mja wangu apate 100. Kama hauswali sala ya sunna unapata vipi 100? Sunna muhimu sasa au sio muhimu? Kumbe sunna ina boost nini? Wajib siku ya Kiyama. Kama katika swala yako ya fardhi kuna khalal, kuna mapengo, kuna mianya, kuna weakness, haujapata 100, Allah atawaambia malaika, angalieni sunna qabliya, baadiya, witri, salatu dhuha, qiyamul layl, angalieni iko. Malaika watasema iko. Allah atasema chukueni ile sunna mujazie mja wangu apate thawabu kamili. Subhanallah. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhalikum, kisha a'mali zote itakuwa hivyo. Nini maana yake? Allah atasema angalieni siyam, angalieni funga ya Ramadhan. Inaangaliwa faili lako, fulan bin fulan, mashallah amefunga Ramadhani 15, miaka 15. Allah anawaambia malaika, angalieni Ramadhani iko sawa sawa. Malaika asema ya Rabbi, alikuwa anafunga tu, hana adhkar, hana Quran, mchana analala tu, usiku gomba kama kawa, anacheza dumna, anacheza draft, anacheza pool table, siyamu yake taaban tu 50-50. Allah atasema angalieni anafunga za sunna, yaumul ithnain, yaumul khamis iko, ayamul bidh ipo. Malaika asema naam ya Rabbi, alikuwa anafunga swala za sunna. Atasema chukueni swala ya sunna mujazie kwenye fardhi ya Ramadhan zote. Zaka, alikuwa anatoa zaka huyu, alikuwa anatoa bakhili huyu, hivyo hivyo anatoa zaka. Mara nyingine anatoa sawa sawa, mara nyingine anaona roho inauma, pesa inatoka sana. Atasema angalieni, alikuwa na sadaka. Naam, alikuwa na sadaka, chukueni sadaka yake jazeni kwenye zaka. Tatawu zote, sunna zote, iwe sunna ya sadaka, iwe sunna ya funga, iwe sunna ya salah, zitabusti na kujazia jazia fardhi zote ambazo zilikuwa zina khalal, zina mapungufu, zina weakness na zina mianya. Subhanallah. Kama hili halitoshi sasa, ndugu zangu, twendeni tuangalie sasa faida za sala za sunna. Naomba nikuulizeni swali.
Nikisema naomba siombi pesa. Sisi Watanzania ndio kuuliza, sema naomba kuuliza. Naomba kuulizeni swali. Sasa hivi wewe ukiokota pesa njiani, mfuko wa pesa milioni 100 ya Kenya, utafanya nini? Kama huna nyumba utafanya nini? Utanunua nyumba, sio? Kama huna bibi, huna mke, huna wife, utaoa faster. Kama huna gari utanunua gari, na nyingine utafanya biashara, sio? Nyumba zote za duniani ni mapito, tunakubaliana? Utaacha tuna nyumba yako, utaacha gorofa yako, utaacha shamba lako, utaacha kila kitu chako. Nyumba ya kweli iko wapi ndugu zangu? Janna. Nyumba ya janna inapatikana vipi? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti yabniha. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Fa in banaha taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Subhanallah. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, mtu hatopata nyumba huko akhera, nyumba atakayokaa ndani yake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa nyumba ambayo kabla hujakufa umeijenga mapema ukiwa duniani. Maulama wanasema birrawatib la nastati'u an nabniya baita, kwa mishahara yetu. Tunajua mishahara eh? Mshahara ni nini? Ni pesa unapokea baada ya mwezi eh? Maulama wanasema kwa mishahara yetu hatuwezi jenga nyumba. Kweli si kweli? Wakasema walakin birrawatibi nastati'u an nabniya buyutan fil janna, lakini kupitia salatu rawatib qabliya na ba'diya tunaweza kujenga nyumba nyingi sana fil janna, peponi. Sasa watu wangapi wanahitaji nyumba peponi? Wangapi? Wote. Muhammad rafiki yangu wapi? Hutaki nyumba peponi? Unataka? Sasa sikilizeni ndugu zangu, ili mtu ajenge nyumba hapa Nakuru, Kisumu, Eldoret, si Nairobi, ili ujenge nyumba unatakiwa uwe na nini? Pesa. Unanunua kiwanja, plot, alafu unamtafuta contractor, alafu unafanyaje? Kwa hiyo nyumba ina cost, haikost? Ina gharama, haina gharama? Nyumba za peponi ndugu zangu hamna gharama hata shilingi moja. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 728, 728, ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin 12 rak'atan tatawwu'a ghayra faridatin illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Hakuna mja yeyote ambaye ni Muislam atakayeswali kwa ajili ya Allah kwa kila siku rakaa 12 ambazo ni za sunna na sio za fardhi, isipokuwa Allah atamjengea nyumba peponi. Waweza kujenga nyumba yako katika janna peponi kila siku nyumba moja, mpaka unaondoka duniani wewe nusu ya Kenya nzima ni ya kwako. Subhanallah. Peponi huko, mti wa peponi, mti, si mnajua mti? Mti wa peponi, shajara ya peponi, kivuli chake mtu anatembea miaka 100 utoke nje ya kivuli.
Peponi kila mtu atakuwa ana miaka 33, tutakuwa wote age moja. Peponi mtu wa mwisho kabisa kabisa taabana anapewa mabibi wawili, mathna. OG, unajua OG? Si used, bikra. Na kila ukilala naye bikra ina renew. Na hamna mtoto, na hamna kwenda chooni, na hamna kusema sijui period, hamna. Raha tu. Rasulullah anasema hata nguvu zako, si unajua zile nguvu? Si wajua? Nguvu ya mwanaume mmoja itakuwa sawa na nguvu ya wanaume 100. Hakuna kulala hiyo. Sio sasa hivi wanaume wa sasa hivi mpaka unakula kula madawa, pweza, nini tena nyingine? Alkasus, nini tena nyingine? Viagra nini, tabanin, wote wamechoka. Kule hamna shida. Sasa ukitaka uwe na nyumba yako peponi, ndugu yangu, unaweza kuijenga kwa kuswali swala za sunna kablia na baadia rakaa 12. Sikilizeni sasa hizi rakaa 12 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazitaja kama alivyotaja al-Imamu Tirmidhi katika sahihi yake hadithi nambari 415 na katika Sahihul Jami' hadithi nambari 6326. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeswali rakaa 12 za kablia na baadia, Allah anamjengea nyumba peponi. Hizi rakaa 12 ndo zipi? Anasema arba'an qabla adh-dhuhri, raka 4 qabla adh-dhuhri, wa rak'ataini ba'daha, na raka 2 ba'da adh-dhuhri. Jumla ngapi? 6, 6 eh? Wa rak'ataini ba'da al-maghrib, jumla 8. Wa rak'ataini ba'da al-isha, jumla 10. Wa rak'ataini qabla al-fajr, jumla raka 12. Raka 4 qabla adh-dhuhr, 2 ba'da adh-dhuhr, jumla 6. Raka 2 ba'da al-maghrib, jumla 8. Raka 2 ba'da al-isha, jumla 10. Raka 2 ba'da al-fajr, jumla 12. Raka 2 qabla al-fajr, jumla raka 12. Ajabu, mtu anataka nyumba duniani, mtu ana mind nyumba, akipita kwenye nyumba nzuri, mashallah, one day yes, one day yes. Ukiona janaza mbona husemi one day yes? Lakini ukiona gari nzuri, one day yes. Ukiona nyumba nzuri, na ukiona janaza sema one day yes, nitabebwa hivi hivi. Tuko pamoja? Rakaa 12 hizi ukiziswali kwa siku, ukimaliza mpaka ya 12, nyumba yako ishasimama. Qusuruha dhahabun. Peponi hamna nyumba za chini, gorofa. Alafu gorofa sio ploti hizi, ploti mchanga mchanga hizi simenti za duniani, dhahabu yote. Walmisku tinatuha, mchanga wake ni miski. Wazafaranu hashishun nabitun fiha. Naona hii kijani hii mnaita nini? Nyasi. Nyasi zake sio nyasi ya kawaida, nyasi ya zafaran. Subhanallah. Kwa hiyo moja faida ya swala za sunna, licha ya kwamba itajazia jazia mapungufu katika sala yako ya fardhi, lakini ukishikamana na sala za sunna, Allah anakupatia nyumba wapi? Peponi. Katika Sunan ya Imamu Tirmidhi hadithi nambari 428, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Watu wangapi hawatamani kabisa kabisa kwenda motoni? Wangapi wanaogopa moto? Wote. Allahumma inna na'udhu bika min jahannam inna adhabaha kana gharama. Kama wataka wewe mwili wako nyama yako isiguse moto kabisa kabisa, nini unafanya? Sikiliza Mtume anasemaje: man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha, atakayehifadhi, atakayeshikamana, atakayedumu kuswali raka nne kabla dhuhur na raka nne baada dhuhur. Sasa hii ni special. Haramahu Allahu ala an-nar, Allah ameweka ahadi kwamba huyu mja wangu ni haram kwenda motoni. Wewe ili Allah akuharamishie kwenda motoni, wewe na jahannam bye bye, jahannam haitokuona. Mtume Muhammad anasemaje? Ukishika sala za sunna raka nne kabla dhuhur na raka nne baada dhuhur, hii inaitwa ni kinga ya moto, itakukinga na moto wa jahannam. Faida ya swala hiyo. Wangapi wanataka wapate rahma za Allah? Unajua maana rahma za Allah? Allah akuhurumie, akushushia rahma zake. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Al-Imamu Tirmidhi anapokea tena katika sunani yake hadithi nambari 430, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala rahima Allahu mra'an, Allah amrahamu, Allah amrahamu, Allah atamrahamu mtu yeyote yule, salla qabla adh-dhuhri, salla qabla al-asri arba'a, atakayeswali raka nne kabla al-asri amepata rahma za Allah na Allah atamhurumia. Al-asri si haina kablia wala baadia, si ndio jamani? Katika rawatib al-asri haimo, haina kablia wala baadia, lakini salatu al-asri ina sala special, arba'a rakaat, raka nne. Ukitaka Allah akuhurumie, akushushie rahma zake, jitahidi uswali raka nne kabla dhuhr, kabla al-asr, raka nne kabla al-asri, kwa nia Allah akuingize katika orodha ya wale anaowashushia rahma zake. Njoo raka mbili kabla alfajri, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 725, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili kabla alfajri ukiswali ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na hii ni sunna ya qabliya ya kabla alfajri, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Niambie sasa, salatu alfajri yenyewe fadhila yake ni ipi? Daraja yake ni ipi? Thawabu zake ni zipi? Ikiwa sunna tu raka mbili za sunna kablia ya alfajr, Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Niambie salatu alfajri yenyewe utukufu wake ukoje? Ubora wake ukoje? Daraja yake mbele ya Allah ikoje? Katika swala za sunna, ndugu zangu, kuna swala inaitwa salatu dhuha. Inaitwaje? Salatu dhuha. Mwanadamu ana viungo vingapi? Najua viungo viungo vingapi anayo mwanadamu? 360. Kila mtu, kila mwanadamu ana viungo 360. Na kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad, semeni sallallahu alaihi wasallam, Unatakiwa utolee sadaka kila kiungo chako. Nani anaweza kutoa sadaka kwa siku, kila siku 360? Viungo vyako vyote 360 vitolee sadaka kiungo kimoja baada ya nyingine. Nani anaweza? Nani ashawahi kutolea sadaka viungo vyake vyote? Nani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh kutoa. Mashaallah tabarakallah. Unaitwa nani Sheikh? Uthman. Allah kujalie uwe na Uthman bin Affan fil firdaus al-a'la. Huyu jamaa mashallah anatoa sadaka kila siku viungo vyake 360. Matajiri wa Kiislamu kwa wapi? Mbona hamtolei sadaka viungo vyenu? Ni Allah amekupeni bure. Macho yako, masikio yako, pua yako, mdomo wako, viungo vyako vyote, mbona humshukuru Allah? Kwa nini Mtume anasema tutolee sadaka viungo vyetu vyote 360? Shukran lillah, kumshukuru Allah jalla fi ula kwa kutujalia viungo kamili 360. Lakini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua mwanadamu ni dhaif, anaweza akashindwa kutolea sadaka viungo vyake vyote 360, Mtume Muhammad katuletea suluhisho, katuletea hal, solution. Sikiliza anasemaje katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1181, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, anapaswa kila mmoja wenu anapoamka asubuhi atolee viungo vyake vyote 360 sadaqa. Fakullu tasbihatin sadaqa, akasema kila unaposema subhanallah unaandikiwa sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, kila unaposema alhamdulillah unaandikiwa sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, kila unaposema la ilaha illa Allah utaandikiwa sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, kila unapopiga takbir Allahu akbar Allahu akbar unaandikiwa sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha watu mema utaandikiwa sadaqa. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na ukiwakataza watu mabaya na maovu utaandikiwa sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Kama mtu hawezi kutolea sadaka viungo vyake vyote 360 kila asubuhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yatosha yeye kutolea sadaka, yatosha yeye kutolea sadaka viungo vyake vyote 360 kila siku kwa kuswali rakaa mbili za sala gani? Sala gani? Salatu dhuha. Semeni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kama una pesa, sawa, kama una pesa unatakiwa kila asubuhi utoe sadaka viungo vyako vyote 360. Kama huwezi, swali kila siku rakaa mbili za dhuha, salatu dhuha, hiyo itafunika, itakava sadaka yako kama vile umetolea sadaka viungo vyako vyote 360. Salatu dhuha amehusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1178 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 721. Abu Huraira anasema, nani anamjua Abu Huraira? Jina lake nani? Mashekhe munyamaze, nani anaweza kumtajia Abu Huraira? Kweli? Njoo utaje hapa. Katibu, Sio mnahifadhi kina Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maiga, Maini, eh? Kuna Figo, si ndio? Yuko Figo. Siku hizi hachezi tena, eh? Abu Huraira anaitwa nani?
Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi.
Sio usiogope.
Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi.
Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Nenda kanywe soda Sheikh. Mashaallah, takbir. Jina lake Abdurrahman. Kabla kusilimu alikuwa anaitwa Abdu Shams. Ibn Abdul Barr anasema maulama wameikhtilafiana. Ibn Abdul Barr anasema maulama wameikhtilafiana jina lake kamili, kauli 40 kauli. Kauli ambayo inakaribia kwenye haki na kwenye usahihi, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Abu Huraira anasema ausani khalili bi thalathin, rafiki yangu kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amenihusia nisiache mambo matatu, la ad'uhunna hatta amuta. Mtume kanihusia kaniambia mambo matatu usiache mpaka unakufa. Mambo haya matatu ni yapi? Saumu thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi, ayyamul bid. Wa salata sauma thalathati ayamin min kulli shahrin, ni kufunga siku tatu katika kila mwezi, ayyamul bid. Wa salata dhuha, na nisiache kusali salata dhuha. Wa bi an la anama hatta utira, na Mtume amenihusia usilale mpaka uswali salatul witri. Mambo matatu Mtume anamuhusia Abu Huraira. Jambo la kwanza afunge ayyamul bid, asiache katika maisha yake. Jambo la pili asiache kuswali salatu dhuha. Jambo la tatu aswali salatul witri kabla hajalala. Nikiwa mwishoni kabisa katika sunani ya Alimamu Tirmidhi hadithi nambari 453, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhusia kuhusu salatul witri katika sala mbalimbali. Anasema inna Allaha witrun, hakika ya Allah ni witri, yuhibbul witra, na anapenda witri. Faautiru ya ahla alquran, salini salata alwitri, enyi watu wa Quran. Na maulama wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sala mbili za sunna alikuwa haachi katika maisha yake, la fi safar wala fi lhadar. Nyinyi mnajua ya kuwa ukiwa mtu ni musafir, msafiri, unatakiwa uswali sala za sunna au usiswali? Eh? Nauliza tena, ukiwa umesafiri, sala za kablia na baadia unatakiwa uswali bado au usiswali? Sijawasikia. Yes au no? No, eh? Ni kabisa. Maulama wanasema mina sunna tarku sunna, katika sunna ya Mtume kuacha kuswali sala za sunna wakati wa safari. Wewe unasafiri, Allah amekupunguzia swala za fardhi au hajakupunguzia? Anakuondolea mzigo, alafu wewe unaswali tena na sala za sunna. Salatu sunna ni sunan muakkada kwa yule ambaye sio msafiri, lakini ziko sala mbili Mtume hata akisafiri alikuwa haachi. Nani anaweza kunitajia? Mashekh, naomba mnyamaze mashekh. Nani anaweza kunitajia sala mbili za sunna Mtume Muhammad hata akichoka hata akisafiri alikuwa haachi? Anaiweza aje? Mimi na maiki hapa. Sheikh Saad hana noma wala kokoro, hana shida Sheikh Saad. Naam, aje, njoo hapa, njoo panda hapa watu wakuone. Sala mbili ambazo Mtume alikuwa haachi katika maisha yake hata akiwa katika safari. Anaacha sala zote za sunna, lakini sunna mbili alikuwa haachi. Unacho nani Sheikh?
Amir Adan.
Mashaallah, nitajie sala.
Duha,
Duha nyingine amesahau. Mmempiga ain, mmempiga kijicho. Semeni bismillah masha Allah. Haya, nenda aje mwingine. Njoo. Njoo Muhammad, na rafiki yangu hapa anaitwa Muhammad. Usiniangushe wewe rafiki yangu.
Sunna kabla alfajr na witri.
Takbir. Wallahi nimepata rafiki bana. Katibu naomba 1000 nimpe Muhammad bana. Takbir. Mashaallah. Wallahi nimepata rafiki mzuri bana. Watoto wote marafiki zangu bismillah mashaallah wananipenda sana. Mimi nawapenda. Sala mbili Mtume Muhammad alikuwa haachi akisafiri. Sala gani ya kwanza? Salat rakaa mbili kabla alfajr khairun min ad-dunya wama fiha. Na swala nyingine ipi? Witr alikuwa haachi. Nyingine alikuwa anaacha kwa sababu Allah akampa ofa. Naam. Allahu akbar. Tayib. Sala ya mwisho nahitimisha ndugu zangu, ukitaka kuwa top manyota. Kijana sema top manyota. Ukitaka kuwa star, ukitaka kuwa mtu mkubwa mwenye heshima na daraja duniani hadi akhera, kuna swala ukiswali Allah atakunyanyua kwa swala hiyo duniani hadi akhera. Na kila mtu hapa anataka cheo, anataka wadhifa, anataka hadhi, anataka daraja, anataka, si ndio wanadamu tuko hivyo? Sasa swala gani, siri gani hiyo itakufanya wewe Allah akupandishe daraja? Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratul Isra, kamwambia nini? Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuk asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Subhanallah. Wa min al-layli, usiku kishaingia wewe Muhammad, fatahajjad bihi, amka usali tahajjud na usome Qur'an katika tahajjud yako. Nafilatan lak, hiyo kwako wewe Muhammad ni sunna, si fardhi. Kwa nini sasa ya Rab? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kama utashika tahajjud wewe Muhammad, huenda Mola wako siku ya Kiyama akakufanya wewe kuwa top manyota, akakufanya nambari 1 akhera, akakupa daraja nambari 1 first class, wengine wanakuwa nyuma yako. Swala gani itakufanya wewe akhera uwe first class? Swala gani? Swala gani? Salatu tahajjud, qiyamul layl. Qur'ani imesema, ukienda katika suratu Sajda, Qur'an nasemaje? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wacha Mungu wakilala usiku watalala time fulani, watapumzika, baadaye wanasimama kwa ajili ya kuswali qiyamul layl. Kwa nini? Wanamwabudu Mola wao, wanamuomba Mola wao kwa kuogopa moto wake na kutamani pepo yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia afdalu salati ba'da alfaridati salatu llail, swala bora Katika sala za sunna zote, sala bora baada ya sala za fardhi ni zile swala zinazoswaliwa usiku. Nataka nihitimishe kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 6008 na al-Imamu Muslim kwa nambari 674. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anatuhusia, irji'u ila ahlikum fakunu fihim, rudini kwa familia zenu, kuweni pamoja na wao. Waallimuhum, na wafundisheni familia zenu. Wamuruhum, na ziamrisheni familia zenu. Wasallu kama raaitumuni usalli, na swalini kama mulivoniona mimi Muhammad nikiswali. Mada yangu ilikuwa ikisema nini? Mshasahau eh? Umuhimu wa swala za sunna. Nani anaweza kunipa pointi moja kubwa sana juu ya umuhimu wa swala za sunna? Nimeongea sana saa nzima. Njoo Shamsuddin, kama mmeelewa mada yangu, mmefahamu vizuri, uje unipe faida kubwa kweli kweli katika swala za sunna. Njoo Shamsuddin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faida kubwa ya sala ya sunna, ukipungufiwa na ile salatul wajib inakujazia hiyo sala inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbir, takbir. Allah ajazie sala zako zote Shamsuddin. Yaumul Qiyama Allah akikufufua sala zako zote ziwe mia mia, sunna na fardhi, wewe na wazazi wako na Waislamu wote. Faida nyingine ya swala ya sunna, nani anaweza kuja kunipa faida moja ambayo mimi naifikiria kichwani, ukinipa na zawadi nitakupa, lakini mpaka iwe mimi naiwaza. Ukitaka namwambia Sheikh Saad ili aone faida gani nakusudia, namwambia Sheikh Saad faida moja hiyo. Njoo Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Nurdin Kishki amesema kwamba ukiswali hizo sunna unakuwa karibu na Allah na Allah ataitikia dua zako zote.
Naam. Mtoto huyu yani kapita juu juu, yani kasha pointi moja tu. Hebu fikiria tena, pointi moja umeacha. Hiyo uliosema ni sawa kabisa. Hapo hapo katika hadithi hiyo kuna pointi moja. Ukiswali sala za sunna ni hapa umesema nini? Ya kwanza nini?
Unakuwa na Allah atakupenda.
Allah atakubali dua zako, Allah atakupenda. Takbir bana, nipe shilingi 2000 bwana. Takbir. Jamani, kuna kitu kikubwa kuliko Allah kukupenda? Wallahi sisi wa Tanzania tunasema Allah akikupenda mambo yako ni super. So diesel ni super. Shekhe, hiyo shilingi 2000 bwana. Faida ya sala ya sunna, ukijikurubisha kwa Allah, ukajipendekeza kwa Allah kwa kuswali sala za sunna, first Allah anakupenda. Akishakupenda atakuwa masikio yako unayosikilizia, macho yako unayotazamia, mikono yako unayokamatia, miguu yako unayotembelea. Kisha akasema, na hapa akiniomba nitampa, na akiniomba hifadhi na ulinzi nitampa. Ondoka na hiyo. Kama unataka Allah akupende, shika sala za sunna kadri ya uwezo wako. Nasema pale pale nilipopatia time si maisha Sheikh Saad. Tuendelee kidogo. Faida nyingine, njoo unitajie, anaiweza aje tu hapo. Njooni wote, kila mmoja atatoa faida yake. Unaitwa nani kamanda?
Hasan
Hassan,
atakuharamishia moto wa jahannam.
Atakufanyaje?
Atakuharamishia moto wa jahannam.
Sasa hiyo Kiswahili hata mimi mtoto wa mjini sijaelewa.
Atakuharamishia moto wa jahannam.
Atakuharamishia,
Moto wa jahannam.
atakuharamishia moto wa Jahannam. Takbir! Katibu nipe 1000 bwana. Allahu akbar. Yani ukiswali raka 4 kabla dhuhur na raka 4 baada dhuhur kwa nia Allah kuharamishia na moto wa Jahannam, wewe na Jahannam bye bye, sema bye bye.
Baby Gori Kisumu.
Mtoto wa Migori bwana Hassan Migori, njoo mpe 1000 nyingine. Namtaka Amir.
Lazima uelewe lafzi.
Sheikh Hassan Migori, mtoto wa Migori kasema atakuharamisia.
Sasa nakuharamsia.
Anaongea Kijaluo huyo. Mimi nimempa 1000. Faisal, njoo mpe 1000 kwa niaba ya Amir Hassan Migori, kijana wa Migori hapa katubeba. Sheikh nawe njoo, hiyo 1000 hii ya kwangu na hiyo inatoka kwa Hassan Migori 2000. Takbir. Sheikh Saad anasema sasa soda tushatoa, sasa tunatoa ugali sasa.
Sasa ugali, acha nichangie tu.
Ugali eh?
Inshallah ugali na kachumbari na pilau ni baada ya asr. Kutakuwa mashekhe hawa wataulizeni maswali na zawadi nzito nzito mtapata hapa. Kwa hiyo inshallah simu mweke data, najua mta Google sana hapo leo. Inshallah. Endelea, endelea.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Shamsuddin anasema katika faida za sala za sunna kuna rakaa mbili tu, sikwambii rakaa 12, rakaa mbili moja tu bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, nayo ni kablia ya salatu alfajri. Ndugu zangu, kongamano linahusu kuhuisha nini? Wangapi wako tayari kuhuisha sunna? Wangapi wako tayari kuhuisha sunna? Allahu akbar. Na kuombeni sana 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 kwa heshima na taadhima, fanyieni kazi mawaidha mnayopewa na mashekhe mbalimbali, na darasa langu la leo kuhusu umuhimu wa sala za sunna pia lifanyieni kazi. Swalini kadri mtakavyoweza, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mtakavyoweza. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu. Namwomba Allah sote atulipe kila la kheri na atujalie tuwe wenye kushikamana na Qur'an na Sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia Allah atujalie tuwe sababu ya sunna kusimama na kuhuisha sunna.